Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 na wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga mpaka sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya mchezo wa siku ya jana ambapo waliweza kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza, wakiweza kuwaalika kutoka kule jijini Mbeya, ukiweza kushuhudia mchezo huo ukiweza kugubikwa na wingi wa magoli, ambapo Yanga waliweza kuondoka na ushindi wa magoli 4-0. Bao la Fiston Kalala Mayele baada ya michezo minne bila kutetema. Bao lingine ni la, hapa nazungumzia Saido Ntibazonkiza, bao la Dickson Ambundo na bao lazungumzia huyu mzee wa Makambo, Elitieli Makambo, mzee wa kuwajaza, pia akaweza kuingia kambani. Sasa mimi nimekusogezea uchambuzi wa Ali Kamwe, mambo 10 aliweza kuyaona katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. La kwanza nakwambia kwamba 4G mnara umesoma kileni, Yanga imeshinda, Mayele ametetema. Ni usiku mwingine unaovutia kwenye kitanda cha kila mwananchi. Jambo la pili akasema kwamba Nabi ametumia ujumbe wake mgumu kwenye kikosi. Lengo ni timu, sio mchezaji binafsi, ni kama ilivyokuwa kwa Conte na Son. Mayele ni mchezaji muhimu kwenye timu, Yanga inamhitaji zaidi akiwa fiti uwanjani kuliko yeye anavyohitaji kiatu cha ufungaji bora kabatini kwake. Jambo la tatu akasema tactically, Sure Boy ni plan B bora kwa Yanga kwenye mfumo wao. Kwa muda mrefu Yanga walikuwa na muundo wa 4-2-3-1, lakini Sure Boy amempa Nabi kiburi cha kwenda na 4-3-3. Kivipi? Akauliza. Jambo la nne akasema kwamba ubora wa Sure Boy kwenye kupiga pasi sahihi kwa haraka unaifanya Yanga iwe na muunganiko wa balance nzuri kwenye ushambuliaji. What is the player? Direct wingers wa Yanga Ambundo na Moloko wanaenjoy zaidi mfumo huu kutokana na huduma wanaoipata katikati ya uwanja. Jambo la tano akasema kwamba Mbeya Kwanza wamehukumiwa na quality ndani ya uwanja na kwenye benchi la ufundi. Yanga walikuwa mbali mno. Kipindi cha kwanza ni kama walikuwa na aibu na kutoelewana nini kinaendelea uwanjani. Unaona, Yanga wakawaadhibu haraka haraka. Jambo la sita anasema kwamba kipindi cha pili Mbeya Kwanza waliamua kufunguka, ni kama walikubali kucheza bila details nyingi vichwani, wakaja kwenye total football. Bahati mbaya Yanga walishamaliza jambo lao. Jambo la saba akasema kwamba Diarra ni jini quality, bonge la kipa, sio kwa ajili ya kucheza tu na miguu, mikono yake ipo imara pia. Ni mchezaji, ni mechi mfululizo sasa anafanya saves za thamani kupambania idadi Clean sheet zake. Unaona bana. Jambo la nane akasema kwamba kuna Sure Boy alafu kuna Aucho, utachagua kwa uelewa wako nani anastahili kuwa man of the match. Miguuni mwao mpira ni mchezo rahisi sana, ni ndoto ya mshambuliaji kucheza mbele ya kiungo mwenye jicho zuri la kuona nafasi ya kupiga pasi sahihi. Jambo la tisa akasema Abibi Kiombo well done, lakini yule Amisi Kunduru ni kama alikuja kuweka sokoni kipaji chake. What is the player? Alikimbia, alikokota, alipiga kila alipopata nafasi, wenye macho wameona. Jambo la 10 akasema well done Ambundo, napenda kujiamini kwake kwenye maamuzi ndani ya eneo la mwisho. Kazi nzuri Shomari Kibwana, lakini Faridi Musa anastahili heshima yake. Nakumbusha walichobakiza ni ubingwa wa kumshangilia Mpore. Unaona bana, akaweza kuwaachia wanafumbo wanayanga. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na mambo 10 aliyosema mchambuzi Ally Kamwe.